Watu wengi, sio wengi sana, lakini watu muhimu wamekuwa wakinipigia simu na kuniandikia message, na baadhi yao wanawatuhumu sana viongozi wa dini. Kwa viongozi wa dini wanaacha mambo yako shagar bagra, hawaingilii kati mambo, na wanasema hasa katika mambo ya kisiasa. Na nadhani wanaosema sana ni watu wa Chadema. Kwa hiyo chochote mtakachosema, nyinyi watu wa dini wanafiki wakubwa, hamuingilii kati, mbona hamsemi? Nyinyi sio watu wa haki, nyinyi watu wa dini. Mimi ndo natuhumiwa kweli kweli, kwa sababu watu wengi huwa wanafikiria mimi na uswaiba na CCM, na hasa Chadema. Wanafikiria mzee Upako ana uswaiba na CCM. Na ni kweli, siwezi kukataa, mimi na uswaiba na CCM. Mimi sio mwana CCM. Nadhani kama nilikuwa mwana CCM zamani, kamanda wa vijana wa chipukizi mkoa wa Iringa, mwalimu wetu wa shule. Wanaoifahamu Tanzania ya miaka kuanzia 79 mpaka 84 tulikuwa hoi bintabani shagr bagr na uongozi wa Tanzania. Mwalimu akaandika ndani ya maandishi yake, anasema shida ya rais wetu Hassan Mwinyi ni mdhaifu. Anamuita mdhaifu hadharani, rais wa jamhuri, kwa maandishi. Na tabia kiongozi dhaifu anakabisha mafisi na manzi. Aliwaita wazi wazi waziri mkuu Malecela ni muhuni na yule marehemu Komba, na akasema hadharani, kama kuna kitu kinaniumiza ni kulivunja azimio la Arusha. Na alitembea na alisoma, sio ni pabovu. Ilikuwa ni azimio la, na nazungumzia miko ya uongozi, sio ni pabovu. Lakini Mwinyi, Hassan Mwinyi, huyu mzee Mwinyi wa sasa hivi, sasa hivi naita mzee Mwinyi au mzee Ruksa, alifanya vile kwa maslahi mapana ya nchi. Huyu katika miaka 60 hii, kumbukeni hilo, umwenzi mzee Mwinyi. Hata tabia yake ambayo anayo leo muienzi. Ile mnaona anawachekesha, ajifanya kama mzee, si kweli, ni hekima tu. Anajifanya kama anasahau sahau, sijui nini, mimi nafahamu ni hekima tu. Ila anasema mpaka watu wake amesahau, ni hekima tu. Mtu anasoma na miaka zaidi ya 80 hata bila miwani. Ni hekima tu. Kama mnasema mzee Upako azungumzia miaka 60 ya uhuru. Katika miaka 60 ya uhuru wasitokee watu ambao wakageuza nchi yetu kuwa kama kampuni yao, kwa sababu wana influence katika nchi ya kisiasa. Wakageuza nchi kuwa kampuni yao na marafiki zao na familia zao. Tukatae. Tuwaambie hadharani bila aibu, Tanzania sio kampuni yako na marafiki zako. Ni nchi yetu sote. Kama kuna nafasi ulipewa katika uongozi katika nchi, ulipewa na wenzako kwa sababu walikuamini. Sio igeuze kuwa kampuni yako na marafiki zako. Watanzania hawa waonage hivi tu. Hawajui kuandamana. Hawana hajalelewa hivyo maandamano, usifanya fujo, choma magari. Watanzania wako hivyo, wana maandamano ya moyoni. Watanzania, watu wanaoandamana moyoni ni wabaya kuliko wanaoandamana barabarani. Maana wa moyoni waoni, baba unawaona, unaweza kuwadhibiti. Wala wabani wanachoma si magari, si kafu Chadema wanaandamana, si Nairobi kule wanaandamana wale Nairobi kule Foxini wanapiga mawe manyumba wataki. Wale unaweza kuwadhibiti, ukatuma tu askari, tandika tandika, piga tupa kule basi. Lakini wanaoandamana moyoni ni wabaya kweli kweli. Na hiyo ndio nguvu ambayo Watanzania wanayo. Wakifanya mambo ndivyo sivyo, wanaandamana moyoni. Sasa tuheshimu miko ya nchi yetu. Nchi yetu ina miko yake, ina mila zake, ina desturi. Desturi hizo na miko hiyo na utamaduni huo. Napoongea utamaduni, sina maana utamaduni wa kupiga ngoma. Kupitia utamaduni huo na busara nyingi, tunatunga sheria, sera, Katiba na kadhalika na kadhalika, na tunaoanisha mambo ya nchi yetu tusokisiwa na wenzetu wa Marekani wanasemaje katika hili, wa Kenya wana katika hili, wa Rwanda, wa Sweden wanasema nini, wa Canada wanasema nini. Alafu tunakaa pamoja tunatengeneza kitu vile kule kinakuwa sheria, lakini msingi wake ni mila zetu, miko yetu ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 60 sasa tangu tumekuwa nchi huru. Lakini kama Mbowe si gaidi, ametushinda hoja za kisiasa, tukaamua tumtengenezee kesi ya ugaidi ili kumziba mdomo. Sio tu hatuitendei haki, hatumtendei haki Mbowe, hatuitendei haki sifa na historia nzuri ya nchi yetu yenye undugu, utu, umoja na mshikamano. Tanzania sio nchi ya wahuni, ni nchi ya watu wenye utu. Tanzania sio nchi ya wahuni. Wahuni ndio wanauana bila sababu, kwa sababu ya siasa, wanapigana risasi, wanafungana. Lakini Tanzania hatuko hivyo. Kama tuliua, tulijiridhisha kwamba Nduli Idi Amin na askari wake wanastahili kuondoka katika mipaka ya nchi yetu. Ni hatari kwa usalama na heshima ya nchi yetu. Hata Mungu alikuwa na sisi. Ndio maana tulishinda vita vya Kagera, na waovu wengi tu tuliwashinda. Lakini hivyo hatuko hivyo sisi. Sisi ni watu waungwana, tuna utu, tuna undugu. Tumefundishwa kusema kweli, uongo kwangu ni mwiko na fitna kwetu hapana. Tanzania sio nchi ya wahuni. Kama Mbowe kweli ametushinda hoja za kisiasa, tukaamua tumzuie mdomo kwa kumweka ndani kule, kumnyang'anya uhuru wake, kumnyang'anya heshima ya utu wake. Maana kumfunga mtu ndani, mimi nimekaa ndani, mimi kukamatwa mimi Kigajinga nikakaa kule Keko. Keko si mahali pa kumweka mtu ambaye hastahili au Ukonga. Ni mahali pa mtu mhalifu. Nilipokuwa Mikeko nilikuwa nalala saa 11. Saa 11 mmelala siku nyingi. Nalala hapo, mnakunya hapo hapo. Si mahali pa kumweka mwenzako kwa sababu tu na unajua kabisa huyu hana kosa hilo. Lakini ukituma mabavu yako na nguvu zako zile ambazo umepewa na umma kumdhalilisha mtu na kumnyima uhuru wake, unamnyima uhuru wake yeye, familia yake, rafiki zake, watu wote mnawasababishia sononi, msongo wa mawazo. Unaona duniani si mahali pazuri pa kukaa. Wataanza kuchukia nchi yao. Mbowe ana watu nyuma yake. Na watu wanafikiri, msifikiri jambo la Mbowe ni dogo, sio dogo. Kisiasa mnampa umaarufu Mbowe bila sababu.